Shalom shalom kanisa, kwa majina naitwa Deborah Boniface na mimi nakaa hapa South Africa. Na mimi nasema kumshukuru Mungu kwa makubwa Mungu amenitendea toka siku nilianza kushiriki madhabahu ya Vuka Yordani. Kusema kweli, ilikuwa kipindi fulani nilipigiwaga simu na familia yangu, wananiambia kwa babangu anataka kufanyiwa upasuaji wa macho na hatokaa akaona tena, kwa sababu babangu alikuwa anaugua kansa ya macho. Sasa wakasema itakuwa ni upasuaji wa mara ya tano sasa kwa hiyo jicho lake, na hatokaa akaona tena. Siku hiyo nilivyosikia hivyo, nilikuwa kwenye kilio kikubwa, nilikuwa nakaa kwenye kochi nalia sana. Ghafla tu TV kawaka yenyewe ka play video ya Elibariki Sumbe, nikasikia akisema aseme kuna wengine anaugua kansa na anataka kufanyia operation. Ukiwa unanitazama kwenye TV mahali kote uliko, Mungu anasema anaenda kukuonekania, utafanyiwa upasuaji. Nilivyosikia vile nikasema kwa jina la Yesu. Sasa TV najiplay yenyewe kwanza mahubiri ya mtumishi simfuatiliaki. Nikasogea, nilivyoanza kufuatilia, ulikuwa pasta alikuwa akiomba Elibariki Sumbe. Nilivyoanza kumsikia nikasikia nguvu inaniingia mwili, nikatetemeka hapo, nilikuwa mjamzito, nikaangukia magoti mpaka chini. Nikasikia nikasema, Mungu wangu, mbona sisikia vya hivi? Kwa sikio nililia, nikasikia kama vile uponyaji unaingia na machozi kakauka. Nikamtumia mamangu voice, nikamwambia papa atafanyiwa operation tena, atakuwa salama, hatafanyiwa tena operation. Toka siku ile ishakuwa mwaka hivi na nusu, operation ya kufanyikaga tena, babangu akawa salama mpaka leo hivi iko salama kabisa. Hiyo ni jambo moja niliweza shangaa wakati ile nilimwambia mamangu, mwambie papa hatafanyiwa operation, na ndivyo Mungu alivyomtendea. Ushuhuda wangu wa pili, nikaanza kumfuatilia huyu mtumishi Elibariki Sumbe. But ni sikukuwa serious, nilikuwa namfuatilia sometimes, sometimes sitamfuatilia. Lakini siku moja kwenye ndoto nasikia na niko sikia sauti inaniambia mfuatilie huyu na huyu ndio uende naye. Sasa sikukuwa nafuatilia sana. Nasema sasa sauti iko inaniambia nimfuatilie. Siku moja ndo nikaona niko nakimbizwa mie, niko nakimbizwa, niko mbio, niko namtafuta Elibariki Sumbe. Naona dunia nzima watu wengi wenye matatizo wote wako pale wanazunguka, ni wengi kabisa, wanakaa wote wanamfuata Elibariki Sumbe wakuja kupokea uponyaji. Sasa walipokuwa wanamfuata, kulikuwa kuna kisima fulani hivi. Hicho kisima nilikuwa naona mmoja mmoja anaingia kwenye ile maji, anatoka anapona, anaingia anatoka anapona. Mimi nataka niingie mwale maji, nguvu naona biko na nibana, bataki niingie maji. Sasa nikaenda nakimbia, mimi namfuata Elibariki Sumbe. Nilivyofika tu hivi nikasema ngoja nivue viato ili nimfikie mtumishi wa Mungu. Nikavua viatu wangu nikavitia pembeni. Ghafla nikamwona Elibariki Sumbe anakuja, akanigusa kwenye paji la uso akasema, umepokea uponyaji, matatizo yako yote inaisha. Nikasema anajua kama niko na matatizo. Nikasema nilikuwa panga vyote vindamwambia shida zenye niko nazo. Yeye ananiambia tu shida zangu zote zinaisha. Hiyo ni ushuhuda wangu wa pili. Ushuhuda wangu wa tatu, kuna kipindi Pastor Elibariki Sumbe alikuwa anaomba, anasema kuna vijana Mungu anaenda kuwaonekania, walikuwa na mali lakini ghafla tu wanapitia katika kipindi kizito sana. Ilikuwa ni mimi na mume wangu, tulikuwa mkipindi kenye sijui niseme, kukula ilikuwa shida, tulikuwa na madeni ya nyumbani, tulikuwa na shida moya make, ilikuwa ni shida sijui niseme, nilikuwa tu maisha ya kulia lia lia, lakini vile Mungu alitenda. Wakati pastor alikuwa anasema vijana, ilikuwa alisemaga karibuni hata mara nne mara tano kila Sunday, kila ibada pastor alikuwa akisema. Pastor akisema vile nasikia nguvu fulani inaniingia. Papa, ilikuwa ni sisi tulikuwa na shida moya ya kabambi na tulikuwa tujui itaishaka lini. Ilikuwa mume wangu akienda kazini wanampa kazi, ghafla tu akirudia wanaambia aje kesho aanze tumika. Akienda tu anakuta mwingine amekaa nafasi yake. Make hatukubaliki, hatuna kibali, make tulikuwa maisha ya tabu, maisha sijui niseme haya. Lakini katika hii mambo ya kujenga kanisa ya Mungu tulikuwa mwa hiyo shida hivyo hivyo. Pasta ukasema vile gisi hekalu ikianza kupanda na maisha yetu inaenda kubadilika. Nikasema na mie sitakosa, hata hatuna kitu, ndauzisha hata nguo zangu tu na mie nitoshe. Hivyo nilivyoamkaga asubuhi nikasema hizi hela tujui zitatoka wapi. Tulikuwa na gari yetu tukaamua kutia hiyo gari basi iuziwe na si tuchangie, bati gari ya kupataga mteja hakuna. Nikatoaga makanzu yangu magauni yangu yako ndani munyumba, nikaenda kuyatia basi amie yauziwe na mimi nisikose kuchangia na sie tutoke mwa hii kipindi. Lakini Ikakuwa shida, haikuwezekanaka hiyo makanzu ya kuinunua. Sasa tulikuwa kama tunapati kwenye kanisa letu. Mume wangu akanileteaga hela fulani akanambia, hapo kwanza bado mume wangu hajaniletea, nilikuwa nalala usiku. Nikaona mimi niko na hela naenda kununua nguo dukani. Ghafla mimi naenda pale kununua nguo, ghafla akatokea mtoto akanambia hivi, wewe unataka kununua nguo na unasikia kuna ujenzi unafanyika wa hekalu. Pale pale nilivyomwangalia mtoto nikajikuta natokea kwenye hiyo hekalu ndani, gisi pastor alioneshaga, Papa Elibariki Sumbe alioneshaga kwenye TV. Nikajikuta na mimi naingia ndani. Nikasema si ndio hekalu walisema watajenga, mbona mimi nishakuwa ndani? Vile tu niliingia ndani mwa ile hekalu, shida zangu zote nikaona zinaisha na kuwa mtu mwingine. Nikafika nasema sitauza tena ile nguo. Ilifo ni nani? Nikasema ilifo sasa mwa ile ndoto nikasema ilifo hizi hela nitoshe kuanza roho ya Mungu. Pale pale mtoto akanambia hivi, ungeambia wenzako wote wenye wako na shida humu South Africa wote wasapoti, shida zao zote zitaisha. Ghafla nikashtuka usingizini, nikasema sasa hii ndoto yanionyesha ndauza kanzu, mbona sina hela? Hela yenyewe nitatoa wapi? Mume wangu mwenyewe hana kazi. Hiyo siku baada tu ya siku mbili mume wangu akaja na hela fulani, ase baby, hela hii kwenye hiyo party itafanyika kanisani, na wewe usishindwe kuvaa, angalau na ununue nguo yoyote ile uvae ili na wewe usishindwe kuingia. Sasa mume wangu alivyoniambia hivyo na mimi nivae, nikachukua ile hela. Nikasema ndo ile ndoto hii Mungu alinionyesha. Nikamwambia mume wangu hivi, sasa hii sitonunua nguo tena kwa sababu shetani asije akaingilia kati, tuma hayo kwenye kanisa la Mungu. Hiyo ilikuwa hela ndogo, lakini tukaituma kule Vuka Yordan kwa ajili ya kusapoti ujenzi. Toka siku hiyo historia yetu ilibadilika. Baada tu ya mwezi mmoja hekalu inaanza kujengwa. Mimi namuonesha Mungu, naambia Mungu, nashukuru kwa sababu na mimi nilisapoti madhabahu yako. Sasa hivi nabakia tu nakukumbusha, ulisema ikianza msingi kupanda juu, maisha yetu na sisi inaenda inapanda. Baba utuonekanie. Ilikuwa ni muujiza, mume wangu akapata kazi nzuri, maana kazi nzuri sana. Kila kitu kikabadilika. Baada ya kwanza hapo mume wangu kusema apate kazi nzuri, namshukuru Mungu sana kwa sababu ilikia kazi yenye haikukuwa tunatarajia wala, maana kama vile Mungu ametunyang'anyia ikawa surprise, na hivyo maisha yetu ikawa sawa tena sawa kabisa. Tena ushuhuda wangu wa mwisho, nilikuwa kabisa nataka kumshukuru Mungu hii, nilikuwa na mwili ambayo haifai kabisa, mwili wa mwembamba. Kwa nilikuwa nakula sana sana sana, lakini mwili wangu haiongezekagi. Nilikuwa sielewi inamaanisha nini. Ilikuwa kipindi fulani Pastor Elibariki Sumbe alikuwa akiongea, anasema kuwa alikuwa anatoa mfano wake, akasema yeye nyama zikaanza kuja miguuni. Ilikuwa mahubiri tu, anasema wote wenye wanahitaji mwili, Mungu akianza kubariki mafuta yatakuja kwenye tumbo, tumbo linaanza kuwa kubwa. Wakati hiyo Pastor alivyokuwa anahubiri, nilikuwa nakaa kwenye kocha hapo, nilikuwa nishajifungua. Yaani watu wako kuja kuniangalia wanasema mzazi mbona hivyo unagonda sana hivyo? Yaani nilikuwa nasikia tu vibaya. Sasa hiyo siku pastor akaomba, akasema na wote wako na nia ya kupokea mwili wote, na wao mnaenda kupokea. Na mimi nikashika tu kwa imani, nikashika kifua changu nikasema Mungu na mimi usinipite. Lakini rohoni niko nasema kweli, ni kweli kabisa miaka yote hii mwili wangu inakuwaga hivi. Watu wako nafikiri na miaka midogo, kumbe niko mtu mzima. Nikasema kweli kabisa itawezekana. Lakini nikashika tu kwa imani. Papa, haikupita miezi mbili. Ilikuwa tu mwa ile mwezi mmoja maisha yangu ilianza kubadilika. Nilianza kwanza kupata appetite yenye sipatagi. Nikafikiria kwa sababu niko mzazi. Nilivyoanza kula, Yesu, nilikuwa sioni kama niko nanenepa. Cha ajabu nguo zote, hakuna nguo, yani nguo nilikuwa navaa inanyenea mwili mzima. Cha ajabu nikiingiza inaingia kwa mguu tu mmoja, haingii ngambo ya pili. Make nikabadilika, mwili wangu ukakua make mnene. Watu wote wakanishtuka, waniuliza unafanya nini? Tuambie siri yako. Yani nikaishiwa mpaka leo hivi. Mungu apewe sifa, namshukuru sana Mungu tena sana. Yana kwa hiyo gisi Mungu aliweza nibadilisha mwili wangu. Niko na picha mbili, vile nilikuaga na vile Mungu aliweza nionekania. Kwa kweli Mungu apewe sifa. Kuhusu mambo ya ujenzi wa kanisa tuliona mkono wa Mungu, na kwa hii kuhusu afya yangu kweli Mungu amejitukuza. Mungu apewe sifa, tunashukuru sana kwa yote. Nilivyosikia Sunday wanaongelea kuhusu kushuhudia, ndo na mimi nikasema acha na mimi nishuhudie makubwa Mungu amenitendea.
Mungu awabariki wote wanavuka Yordani na Papa Elibariki Sumbe na familia yako. Mungu akubariki babangu na akupatie maisha marefu, aendelee kukutumia siku baada ya siku. Mafundisho yote unafundishaga ni kuaga siyasikiaga maisha yangu yote kweli, nikisikia na nijenga. Nilikuwaga mtu silalaki usiku, wananinyongaga tu, mwisho nikawa nachukia, nikaishi maisha ya shida. Ni vingi ningeshuhudia, ila nashuhudia kwa udogo tu. Mungu ameshanitendea mengi sana. Hivi nilikuwa nalotaga wananipigaka tu mimi usiku, wananipigaka, lakini tokea siku nianza kufuatilia mimi ndo nawapigaka, nawapiga mpaka nikaenda najua maadui zangu wote mmoja, wakiniangalia usoni hawaniangaliagi tena. Nyumba yangu hivi hakuna hata mchawi mwingine mwanaingiaga hemo nyumba yangu, kila kitu kikabadilika maisha yangu. Papa, Mungu akupe maisha marefu, Mungu wako aishi milele. Ndiye Mungu nitaendelea kumtumikia maisha yangu yote. Mungu wako aishi milele papa. Asante sana, asante tena. Namshukuru Mungu. Papa Elibariki Sumbe, Mungu aendelee kukutumia na kila siku sishindwage kukuombea babangu, make Mungu wako aendelee kuishi milele. Na huyo ndo Mungu mie nishaga jiunganishe, nikasema atakuwa Mungu wa maisha yangu yote. Kwa kweli namshukuru Mungu sana tena sana. Amena.